Kuvumilia.
Nifunze leo Baba, leo Baba,
Hakufahamu hatima yake mpaka alipofika chuo kikuu. Kabla ya kujiunga chuo kikuu kusomea kozi ya elimu yani Education Science, hakufahamu kwamba ndani yake Mungu alikuwa amemtunuku na kipawa adimu cha uimbaji. Kelvin Nyakundi, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya, ni mwinjilisti na pia mwimbaji wa nyimbo za Injili, mshauri na pia motivational speaker.
Nikaige mfano wake.
Kikosi cha Nihamasishe Show tulifunga njia moja kwa moja hadi chuo kikuu cha Mount Kenya ili kusikia stori ya jamaa ambaye ameibukia kuwa mwimbaji bora. Kelvin Nyakundi ni mzaliwa wa Migori County, eneo bunge la Kuria. Alifanya darasa la 8 katika Kehancha Education Center na akamalizia masomo yake ya shule ya upili katika Riokindo High School. Hivi sasa ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Kelvin ambaye ametoa nyimbo 4 kufikia hivi sasa, anatueleza kuwa ni mwaka jana baada ya kujiunga na chuo kikuu aligundua kuwa ana talanta ya uimbaji.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Kabla ya mwaka jana hujawahi imba?
Kabla ya mwaka jana sijawahi imba, lakini
Kati ya nyimbo ambazo ametoa ni ikiwemo wimbo unaoitwa Nifunze Kuvumilia, wimbo ambao kulingana na mwimbaji huyu umeweza kugusa nyoyo za watu wengi. Anatueleza kilichomfanya kutunga wimbo huu ni kutokana na changamoto alizokuwa akipitia hapo nyuma.
Nifunze leo Baba, Baba unifunze leo, unifunze leo Baba,
Unifunze kuvumilia, unifunze Baba, unifunze kuvumilia, unifunze.
maisha yangu Baba, kwa huduma zangu Baba.
kuniona leo nimevaa tai ama nimevaa koti hivi si kawaida, ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. Kuna wakati ambapo nimekosa chakula, kuna wakati ambapo nimelala njaa, kuna wakati ambao pia hata nimekosa mavazi ya kuvaa. Naweza kuambia, unaweza shangaa kwamba nimevaa, kuna wakati ambao nilivaa longi moja nyeusi kwa miezi 3 hivi, sikuwa na nguo yoyote ya kuvaa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alinifunza kuvumilia wakati huo, na ndipo nilipo baada ya mapito hayo nikafanya video Nifunze Kuvumilia.
Lakini je, alipogundua kuwa yeye ni mwimbaji, mbona kuimba nyimbo za dunia ama ukipenda secular songs?
Oho, unajua kila mtu kuna kile kitu ambacho Mungu amemwekea katika maisha yake. Ikiwa wewe ni mtu ambaye ni Mkristo na mtu ambaye Mwenyezi Mungu amepea jambo fulani ufanye, huwezi kuwa na ile mvuto ama ile ari ya kutaka kufanya miziki ambayo si ya kumfurahisha Mungu. Kwa hivyo mimi naweza sema kibinafsi kuna huduma ambayo Mungu aliweka ndani yangu, ministry ambayo Mungu aliweka ndani yangu, na akasema ya kwamba Kelvin utanitumikia. Na mimi nikikumbuka vizuri kutoka nikiwa katika chuo, yani shule ya upili, nilikuwa mtumishi wa Mungu vizuri sana,
High school.
Bwana Nyakundi anatueleza kuwa wakati umefika hawa waimbaji wanaoimba nyimbo za dunia wageuke na kuanza kuimba nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Anahoji kwamba sio vyema kutumia talanta uliopewa na Mungu kusifia ulimwengu na walimwengu kuliko mwenye kukupa hiyo talanta.
kumtumikia Mwenyezi Mungu bali si kufurahisha dunia. Na iwapo wewe, kila mtu anajua kibinafsi, iwapo wewe unafanya mambo ambayo ni ya, hata wewe mwenyewe ukikaa chini unaona ya kwamba si mambo ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, jua kwamba ipo siku ya hukumu yaja, na jiulize wewe utakuwa wapi. Jiulize wewe utakuwa mbinguni ama utakuwa jehanamu kwa matendo ambayo uliyofanya.
Tulipotaka kujua iwapo anaweza kukubali kushirikishwa au kushirikisha mwimbaji wa nyimbo za secular katika nyimbo zake, alikataa akisema kanuni zake hazimruhusu kufanya nyimbo na waimbaji wasioimba nyimbo za gospeli.
Kuna principalities zangu, kuna vitu ambavyo nimejiwekea mimi mwenyewe. Kuna watu ambao nimesema ya kwamba watu kama hawa tunaweza kufanya huduma pamoja na wao. Na si eti nakataa watu wa secular ama nini. Mtu huwa na principles zake. Kuna vitu ambazo wewe huwezi fanya leo hii ukiambiwa ufanye.
Alikuwa mwepesi wa kusifu waimbaji wa Tanzania kwa umoja wao na kuonekana kukashifu waimbaji wa nyimbo za Injili hapa Kenya.
Na hilo ndilo jambo ambalo ningelipa kipaumbele sana. Ningewaleta waimbaji wote wa nyimbo za Injili pamoja, tukae chini, tujadiliane, tuongee na tuweze kusaidiana, tuone jinsi gani Kenya tutamtumikia Mungu Kwa njia ya kweli, tusiwe na vituko.
Mhojaji alimuuliza kuhusu his worst moment, akaeleza kuwa alikatiwa wimbo alipokuwa akiimba, kitendo ambacho kilimkera hadi hivi leo.
Unaitwa wewe ni guest artist kwa event fulani, alafu ukifika huko unapata kuna waimbaji wengine wamekuja ghafla tu, na unaambiwa ya kwamba utumie muda vizuri. So wakati unaimba upass message yako kwa watu, unakatiwa wimbo njiani. That has always been my worst encounter, na sio jambo nzuri, kwa sababu unapata kuna watu ambao wanafanya mambo kama hayo na vitu kama hivyo hutendeka.
Thank you very much, Mr. Kelvin. It was a very nice time with you.
Asante sana, nashukuru ya.
I hope people you are blessed wherever you are. Thank you.
Thank you so much.